Naitwa Dr. Moses Basila, ni wakili, niko hapa kufafanua baadhi ya hoja zilizoibuliwa nilipofanya wasilisho la mwisho kuhusiana na uhalali wa uteuzi wa Mama Samia kama mgombea wa CCM. Specifically ikawa mambo matatu: ni nini kinafanya uhalali wa mgombea aliyeteuliwa? Mbili, ni nini basi chanzo cha manunguniko haya? Na tatu, ni nini way out? Tukianza namba moja, uhalali wa mgombea aliyepitishwa. Kabla hujatizama katiba za vyama, tizama katiba ya nchi. Dr. Malisa alizungumzia ibara ya 38 ile husiani na mchakato wa vyama, hiyo inazungumzia pale bunge linapokuwa limevunjwa. Sasa rais yuko madarakani, hakuna bunge lililovunjwa. Inazungumzia wakati kila chama kishamaliza, sasa vita iliyopo ni ya kukikava kiti cha rais kilichokuwa vacant. Hapo ndio ibara ya 38 inazungumzia. Ibara ya 38 pia inazungumzia uchaguzi utasimamiwa na katiba na sheria zingine. Usisome tu ibara moja, tafuta na sheria zingine. Lakini ibara sahihi ambayo inazungumzia mazingira yanayomhusu mgombea wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan ni ibara ya 44 ambayo na yenyewe imeshatatua mgogoro, ikasema uhalali wa mgombea aliyopitishwa kugombea kiti cha rais haujadiliki kwa sasa hivi, subiri labda akishamaliza hiyo awamu ndio unaweza kuleta mjadala. Kwa hiyo uhalali kwa mujibu wa katiba ya nchi uko perfect. Kwa mujibu wa katiba ya CCM ibara ya 101 ibara ndogo ya 3 imetoa supremacy ya mkutano mkuu. Inaweza ikaharamisha maamuzi ya kikao chochote, inaweza ikathibitisha maamuzi ya kikao chochote ama kiongozi yoyote, inaweza ikakataa, inaweza ikafanya vinginevyo. Kwa kuchukua spirit ya ibara ya 101 ibara ndogo ya 3, ni kwamba CCM haiongozwi na katiba na ukuu wa katiba. CCM inaongozwa na ukuu wa mkutano mkuu. Tena ukifuatilia katiba ya CCM eti chombo kinacholinda constitutionality ni organization, ni idara ya organization, chombo cha mbali kabisa kwa mkutano mkuu. Kwa hiyo CCM haiongozwi na katiba. When it comes to madaraka ya mkutano mkuu, CCM inaongozwa na kushika adabu kwa lolote lile linaloelekezwa na mkutano mkuu. Tumemaliza hapo. Mbili, vikao vyote ambavyo vimepewa mamlaka ya kuhusika katika mchakato wa kumpata mgombea ambao ni kamati kuu na halmashauri kuu havijasema leteni idadi fulani. Katiba haijasema leteni idadi fulani, imesema wasiozidi. Kwa mfano, kamati kuu imesema ikafikiri na kutoa mapendekezo kwa halmashauri kuu juu ya watu wasiozidi watano. Anzia moja mpaka tano. Imempata mmoja, imemleta halmashauri kuu. Halmashauri kuu akija mmoja hawana mamlaka ya kumkataa, ila wana mamlaka ya kumpeleka huyo huyo mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndio ina mamlaka ya kukataa, kukubali, kuthibitisha ama kufanya chochote kile. Sasa mkutano mkuu ulivyoletewa ukathibitisha, ule ndio ulikuwa na uwezo wa kukataa. Na kumbuka ajenda hiyo ilikuwa ni ya mkutano mkuu, kuanzia ajenda kuingizwa kwenye mjadala na agizo lichukuliwe kwa haraka kiasi gani. Tena iwapo vikao vya chini ya mkutano mkuu vingekataa ama akawepo kiongozi akaelekeza tofauti, huyo ndiye angekuwa amevunja katiba na angekuwa amefanya kosa lingine la pili la insubordination, kudharau mkutano mkuu ama azimio la mkutano mkuu. Kwa hiyo chochote kilichoendelea katika mchakato ule hakihusiani kabisa na uvunjifu wa katiba. Mkutano mkuu umeelekezwa na ibara ya 103 ibara ndogo ya 12b kwamba wao wanatakiwa wachague jina hili, sio yasiyozidi, kwamba yasiyopungua, ni jina moja ndio linahusiana na nani? Na mkutano mkuu. Wao wanatakiwa wachague jina moja, ndio hilo limekuja moja. Na wao wamelitoa wapi? Halmashauri kuu. Na halmashauri kuu imesema ilete mkutano mkuu yasiyozidi moja, maanake ni moja ama wawili ama watatu, wasizidi tu. Ukizidi ndio umevunja katiba. Sasa kuna mjumbe mmoja alichangia Alikuwa ni very good faith. Ukitizama hoja zake za mwanzoni, mimi simchukulii Mwasi kama alifanya kwa maksudi, ni kuteleza. Sasa ile kusema kwamba tuletee majina wasiopungua matatu tuwajadili, pale alikosea, alijielekeza vibaya. Katiba haisemi yasiyopungua matatu, inasema yasiyozidi matatu. Kwa watu wanachukua tu pale, Mwasi alisema, sasa tunaenda hivi. Hapana ndugu zangu, hebu soma na wewe ujue nini kinazungumza, alafu kuja na msimamo wako, alafu uamue mwenyewe sasa kuenda na illusions ama kuenda na ulichokisoma kwa kielewa. Katiba haizungumzii wasiopungua, inasema wasiozidi. Kama wasiozidi amekuja mmoja na mkutano mkuu kathibitisha, ole wako unaye challenge maazimio ya mkutano mkuu. Maana unadharau maazimio ya chombo kikubwa kuliko vyote ndani ya CCM. CCM inaongozwa na ukuu wa mkutano mkuu na sio maoni ya mtu from nowhere, sauti ya nyikani. Hapana. Yaani mkutano mkuu ukichukulia analogously ni sawa na Mungu ndani ya CCM. Daudi wakati anachaguliwa vikao vilikaa, labda ni huyu watoto wa mzee Eli, labda ni huyu, labda ni huyu. Mungu akasema no, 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 kwa wote hao sijaona. Kuna kakijana kako porini kanachunga kondoo, hako ndio maoni ya mtu from nowhere, sauti ya nyikani. Hapana. Yaani mkutano mkuu ukichukulia analogously ni sawa na Mungu ndani ya CCM. Daudi wakati anachaguliwa vikao vilikaa, labda ni huyu watoto wa mzee Eli, labda ni huyu, labda ni huyu. Mungu akasema no, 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 kwa wote hao sijaona. Kuna kakijana kako porini kanachunga kondoo, hako ndiko mfalme. Hayo ndiyo mamlaka alionayo mkutano mkuu, kwamba wanaweza kaletwa hata watatu hao, lakini sasa no, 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 hapa tujaona hata mmoja, mtuleteni fulani aliyoko Cuba ama aliyoko porini huko nyikani ndio tunamtaka. Mkutano mkuu unaweza. Kwa hiyo kama haujafanya isiwe nongwa, imefanya kwa huyu aliyefanya. Kwa hiyo hoja iwe nyingine, isiwe ya uvunjifu wa katiba. Sasa ni nini kinapelekea sasa kama nyuki zinapita? Ndugu zangu, kipo kikundi cha vijana wa Kitanzania. Wao hawataki kujua ukweli, wao hawataki kuelimishwa. Hata kama unamwona anaenda kukanyaga kwenye moto, yani kuteketea, ukitaka kumwambia bwana wewe subiri subiri, wewe unakanyaga moto, anakutizama hivi, ah, kumbe ni wewe, acha niende tu. Lakini kuna watu wakimwelewesha kwa lugha anayoelewa, hata kama unaambiwa dumbukia jehanamu, sema ah, wewe ndio umesema nadumbukia. Hiyo ndio kundi la Watanzania, hawataki kutumia bongo zao, hawataki kutumia effort ya kufuatilia, kujiridhisha huu ni ukweli wa kusimamia kama kijana mwenye akili timamu, na wengine ni wasomi kabisa. Anarukia hoja kwa sababu kwa kuangalia ni nani ameileta, ama hii hoja ina appreciate kitu kilichofanywa na nani. Yaani leo hata serikali ikijenga majumba kwa watu nini, na watu wataleta nongwa. Kuna kundi la vijana wao wapo kwa ajili ya kupotoshwa, yani wao they interested on illusions. Sasa hao wanatusumbua na ndio wanatumiwa na wenye akili wachache wenye motive zao ndani ya mioyo yao, ndio wanatumia lile kundi ambalo linapenda illusions kuendelea kueneza illusions. Lakini you cannot mess with the CCM brother, whoever you are.